Umeshika tama?
Acha tu mwanangu. Yaani hali ya maisha ni ngumu sana. Yaani njaa inauma mwanangu, hata sijui tutakula nini. Sasa nafikiria mimi ndo na hali hii naumwa na njaa kiasi hiki. Je, nyinyi wanangu itakuwaje? Na sina hata chakula, sina hata pesa. Sijui hata nafanyaje kwa kweli.
Shanga, sisi tuna njaa, naomba utupe pesa.
We Zendaya. We Zendaya, leo niambie ukweli. Niambie kabisa ukweli. Naona wewe umebadilika, kwanza kauli zako, unajiamini na uogopi kuongea na mtu. Halafu umefanyaje mpaka imetoka hela? Uwezo huo umepata wapi? Manake si kwenye familia yetu mambo kama hayo hamna. Hebu niambie unawezaje kwanza? Mbona naona maajabu?
Mama, muda hujafika. Ukifika utajua ukweli.
Mbona mtihani huu mimi? Zendaya ananitisha kabisa, Mungu wangu. Zendaya we. Haya, itabidi tu nitulie. Hata sijui wapi nasubiri mpaka lini nitaambiwa haya.
Mayasa mwanangu, vipi ule mchumba ulosema utamleta hapa nyumbani? Naona hadi leo kimya.
Usijali mama, katika siku mbili tatu hizi hizi nitamleta. Alafu mama, vipi kuhusu ile swala la kaka Makoba? Umeishia wapi?
Swala kakako Makoba bado nipo njia panda, ila yule mwanangu hatonishinda.
Sawa.
Kaka, mbona mpaka leo yule mwanamke uliosema unamleta hujamleta?
Usijali dadangu, nitamleta kuanzia sasa. Najua una haraka sana na wifi yako kumuona.
Ni kweli na haraka sana ya kumuona kwa sababu si unajua niko mwenyewe. Yeye akija angalau atanifariji kidogo. Alafu kakaangu, naomba swala la Makoba sitaki tena umfuatilie. Naomba uachane nalo tu, kwa sababu kila nikifikiria naona kama nitakuingiza kwenye matatizo ambayo wewe hayakuhusu. Naomba acha kakaangu, usifanye chochote. Usifanye chochote, yani acha.
Hapana dadangu, kwenye hilo swala la Makoba utanisamehe. Siwezi kukubali dadangu ukawa unahuzunika muda wote unakosa furaha, alafu mimi niliache kirahisi rahisi. Kwenye hilo tu naomba tusameheane dadangu. We niache nifuate maamuzi yangu mimi. Kama mimi nimekubali kupambana kukupambania wewe mpaka nihakikishe hili swala nashinda. Siwezi kumwacha kizembe kizembe hivi dadangu. Hapana.
Kaka, lakini ukumbuke mimi ndo ninakuomba uliache. Naomba uliache kakaangu, kwa sababu hawa sio watu wazuri. Makoba sio mtu mzuri kabisa kaka. Na ndio maana kila nikifikiria naona bora tu kakaangu nikwambie ukweli. Achana naye. Usimfuatilie tena, achana naye ili tuishi kwa amani.
Siwezi kukubali. Hili swala nikaacha tu kiolela olela tu, yani unateseka hivi hivi, hapana.
Mzee, nakusikiliza.
Sawa sawa.
Makoba, hili jambo ni zito, ni zito kweli kweli kuliko unavyojua. Leo siku ya tatu nimefanya tafiti zangu usiku na mchana, silali na sitoki toki nikilishughulikia jambo hili, lakini hili jambo zito zito kweli kweli. Inaonekana kama kwenye hii familia yako kuna mtu mmoja mzito kweli kweli. Tena hicho ni kisiki cha mpingo. Inaonekana inadhahirisha kabisa kwenye darubini zangu ameingilia kati swala hili. Sasa naomba wende ukamchunguze huyu mtu ni nani kwenye hiyo familia yenu.
Huyu shetani gani huyu? Kaingilia jambo langu. Nalihangaikia mchana na usiku. Kiurahisi hivyo. Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, kafanye tafiti yakinifu na taratibu mpaka tumtambue.
Sawa.
Mkwe wangu, pole sana kwa changamoto iliyokukuta. Usikate tamaa, mimi nipo nyuma yako. Nitahakikisha Makoba hata kulisi na wala zile mali kuingia mikononi kwake. Kuanzia sasa sitaki tena nikuone unamwaga chozi. Mimi nipo nyuma yako.
Asante mama, nashukuru kwa kunifariji na kuwa na mimi katika kipindi hichi cha changamoto hizi ninazopitia.
Sawa.
Babako mdogo kaambiwa na mkuu wao wa wachawi kwamba kwenye familia yenu kuna mtu mzito, na mtu mzito ni wewe hapo. Mkuu wake kamwambia akufuatilie. Kwa kuanzia sasa babako mdogo atakufuatilia wewe. Hiyo shanga ndo msaada wako, ulinzi wako na kinga yako. Kama jinsi nilivyokuelekeza kutumia. Kuwa makini katika hilo. Sawa?
Sawa.
Sikiza nakwambia Bimoza. Leo sijaja kuchekesha tena. Leo nimekuja na uso wa mbuzi. Na kuheshimu sana. Lakini kama hujanipa jibu langu leo, nitaivunja heshima yako. Na maanisha nitatumia nguvu. Nimechoka kulizungusha zungusha. Nataka jibu langu tena lilokuwa sahihi.
Lakini Makoba, mimi nimekwambia hilo swala haliwezekani. Kama vile vile nilivyokuambia, hakijabadilika kitu. Mimi hutonirithi wala hizi mali zote hazitokuwa kwenye mikono yako.
Kumbe unaona mtoto mdogo sana.
Rushanga, naomba umyayushe mama yangu.
Kwa hiyo ukinizungusha mimi unajifanya mkaidi. Sasa sikiza nikwambie, leo hii nitatumia nguvu na nitavunja heshima yako yote, na kitu nitakuja kufanyia leo utanisahau katika maisha yako. Kila siku utakuwa unanikumbuka. Jinga wewe.
Wewe Zendaya, si alikuja babako Makoba bwana? Alivyokuja akaanzisha mada zake zile zile. Ili anaongea, sitokataka kunivamia, kataka kunivamia tu. Nikapotea. Najua wewe ndio ulofanya hivyo. Kwani unawezaje wezaje mpaka unafanya hivyo mpaka mimi napotea? Eh? Kwa hiyo ushanga ndio unafanya hivyo? Zendaya, kwanza leo niambie. Unajua siku ile ulifanya hivi, uliomba hela tu, hela ikaja. Na yani wewe najua ndio ulofanya vile mpaka mimi nimepotea. Sasa uwezo huo wewe unatoa wapi? Kwani huu ushanga umeupata wapi? Niambie ukweli. Niambie kabisa usinifiche.
Mama, subiri kwanza, muda ukifika ndo utajua.
Hatari.
Maswali yamekuwa mengi, sijawahi hata kumposti. Mnaniuliza
Momo, utakuja lini nyumbani kujitambulisha? Maana mama leo ameniuliza, ila nikamwambia utakuja katika siku mbili hizi hizi tatu.
Mayasa, mimi nitakuja hivi karibuni. Kwa sababu hata dadangu mwenyewe pia kaniuliza kuhusiana na swala la mahusiano yangu mimi na wewe. Ni lini kakaangu utamleta mchumba wako hapa nyumbani? Nikamwambia nitamleta kuanzia hivi sasa. Dadangu anapenda awe karibu na wewe sana. Na ndio maana hata hivyo nataka nifanye haraka haraka ili mahusiano yetu kila mmoja atambue kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Wow, ndio maana nakupenda. Hiyo itakuwa ni furaha kubwa sana kwangu.
Basi sawa.
Haina shida.
wangu chaguo, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote.
Naam.
Nimeshamjua adui yangu ni ule shemeji yangu Bimoza, kwa sababu nilienda nyumbani kwake na tukapishana Kiswahili. Alinichukiza sana, nikajikuta nataka nimvamie, lakini ghafla nikamwona kapotea tena mbele ya macho yangu. Iko tu kilichonishangaza sana, nikaamini kabisa adui yangu ndio yeye.
Makoba, bado hujamjua adui yako. Sio huyo Bimoza. Yupo, ila nenda kamtafute. Sio huyo unayomfikiria. Sio kabisa, sio. Yaani sio kabisa, kata kata. Adui yako bado yupo. Nenda kamtafute kwa makini, utamtambua na utamuona. Lakini si huyo unayemdhania Makoba. Huyu mtu mkubwa, tena mkubwa mkubwa kweli kweli. Si huyo. Tena huyo sio kabisa. Kabisa kabisa Makoba. Tumia akili, fikiria, tafakari na pia angalia kwa makini. Umenielewa Makoba?
Basi sawa mkuu.
Haya.